So to the county government, mambo ya revenue, saizi ni November. Kitu tunaomba county government ni mtu asifungue biashara November, alafu Kanjo ameingia hapo kwa biashara ya Youthman, umeweka pesa yako hata mwezi ijaisha. Inafika sometimes hapo wametuambia it's 30 days. Uangalie kama biashara itafanya ama itafanya. Kijana asikuja anaanza kuuza samosa ama mayai, umeanza kumsimamia ati alipe ushuru sijui shilingi ngapi. Hapo hivyo watupe time.
Langu kuu kwa serikali, sababu hao vijana ambao wamechaguliwa ndio pesa zao za kwanza wakianza biashara zao, ningeomba sana wasikatwe ushuru hadi wakati ambao biashara zao zitaanza kunawiri na yatakuwa manufaa kwetu, manufaa kwa jamii na manufaa kwa Kenya nzima.
Mimi nataka kumshukuru rais wetu kwa kutuletea Nyota Fund. Imetusaidia sana sisi vijana. Kwa mfano mimi sikuwa natarajia pesa kama hiyo, lakini akinipea hizo 50 zitanisaidia, nitakuwa na biashara yangu na nitaweza kujitegemea. Mimi tu namshukuru sana.
Na kwa wale ambao hawakupata that opportunity ya kujumuika na sisi hapa, kwa wale wenye tulikuwa selected, ningependa kuambia that kuna ile phase yenye inakuja na itawasaidia sana. President amesema this is not the last phase. Ile phase yenye inakuja very soon, wakuwe ready ku apply na I think watakuwa selected.
Siku ya leo nina furaha sana. Ni siku ya mwisho ya mafunzo kuhusu Nyota Project. Hakika tumesoma na tumepata maarifa. Mimi matarajio yangu nikipata hii pesa, at least sasa niko na hiyo knowledge na skill ya kuutilize hii pesa. Nimeshukuru sana hiyo mafunzo. Kitu ingine, hiyo pesa najua itanisaidia na nitaemploy wengine wenye hawana kazi, at least to create job opportunities.
Leo hii tumejumuika mahali hapa kusema asante kwa Nyota Project kwa kutupa nafasi, kutuelimisha siku 4 mfululizo. Mafunzo haya yametusaidia kama vijana ambao tulichukuliwa, yatatusaidia kujikimu. Pesa ambazo tutapewa tutazitumia kwa njia iliyo njema. Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchukua jukumu la kuona kwamba vijana ambao hawajaajiriwa wapewe nafasi ya kupewa angaa pesa zipate kuwakimu.
Tumejifundisha mambo mengi, kwa mfano jinsi ya kuja na biashara, aina ya biashara ya kufanya, na pia jinsi ya kuendelesha biashara na kupata faida katika biashara, ya kuwa tusifanye biashara ambavyo vinatupa hasara.
Tulikuja hapa in 4 days, tumepata trainers wenye tunasema wanajua kazi yao, wametufunza vizuri na wengi wetu we are ready to learn na we are ready to implement what they have taught us.
Sahii nimejifunza ku manage pesa, nimejua tofauti ya business money na personal money, nimejua kufanya market research. Sasa sahii I know a lot about business, vitu ambazo sikuwa najua. Nimejifunza mambo mengi kwa hizi siku 4, na tunashukuru wote ambao wametushughulikia kwa kila kitu.